Kimsingi, migogoro ni hali ya kutofautiana baina ya watu, ni hali ya kutofautiana baina ya watu, wanyama au wadudu, kuto kuafikiana katika jambo fulani au mawazo fulani. Ni kutofautiana kwa fikra kati ya mtu na mtu. Inaweza pia kuwa mgogoro huo. Huyu anawazia hili, wewe ukawazia tofauti, mgogoro tayari. Huyu analenga hili, wewe ukalenga hili, mgogoro tayari. Kwa hiyo mgogoro ni hali ya kutokuafikiana, kukubaliana, kuelewana kati ya mtu na mtu, kundi na kundi, kiongozi na kiongozi, taifa na taifa. Huo ndio mgogoro. Kitendo tu cha kutokuelewana hata kimawazo, huo ni mgogoro. Sasa mgogoro wote ule wa namna hiyo unahitaji suluhu, unahitaji utatuzi, unahitaji marekebisho. Vinginevyo ukiachwa ukaendelea, ile hali ikaendelea, yale mazingira yakaendelea, hatimaye yatazoa tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa sana litaibuka, na hatimaye itakuwa vigumu sana kulitatua hilo tatizo. Kwa maana hiyo ni muhimu sana mgogoro au hali ya namna hiyo kuiwahi mapema kabla mgogoro haujawa vita. Kimsingi, migogoro ni jambo la kiasili, ni jambo la kiasili. Hivyo sio jambo la ajabu kusikia au kuona kwamba kuna mgogoro kati ya mtu fulani na mtu fulani. Narudia, sio jambo la ajabu kusikia kwamba kuna mgogoro kati ya mtu fulani na mtu fulani, kati ya kundi fulani na kundi fulani, kati ya kiongozi fulani na kiongozi fulani, kati ya taifa fulani na taifa fulani. Sio jambo la ajabu kwa sababu mgogoro ni jambo la kiasili. Kwa lugha nyingine, ni hali ambayo kwa njia moja au nyingine mtu anazaliwa nayo. Ni jambo la kiasili. Ni la kiasili, tunasema ni la kiasili kwa sababu kwa kiumbe ambaye ni hai, a living thing, not a non-living thing, a living thing. Kiumbe ambaye ni hai anayetoka akakutana na kiumbe mwingine, aidha katika matembezi, njiani, barabarani, kwenye vikao, ofisini, lazima kwa njia moja au nyingine kutatokea mawazo mbalimbali, kutofautiana kwa njia moja au nyingine, kutokuelewana kwa njia moja au nyingine, kutokana na mazungumzo, kutokana na mipango inayopangwa pale, kutokana na vikao hivyo, lazima kutatokea sintofahamu kwa njia moja au nyingine kati ya mtu na mtu. Tumeshasema kwamba mgogoro ni hali ya kutokuafikiana. Huyu anasema mimi nafikiri tutapita hapa, lakini wewe unasema kwamba hapo unaposema tutapita sio pazuri, mimi nafikiri tungepita hapa. Kwa hiyo hali ya kutokuafikiana kwa jambo fulani, huo ndio tunasema ni mgogoro. Sasa hali hiyo lazima pia inahitaji tiba. Isipopata tiba, isipopata suluhu, isipopata solution, Italeta tatizo, na tatizo hilo litakuwa kubwa kiasi kwamba kulitatua itakuwa ni tatizo. Hapo ndo tunasema huo ni mgogoro. Sasa wako viongozi wa dini, kuta ni kiongozi wa dini hii anakuwa na hali ya sintofahamu, kutokuafikiana na kiongozi wa dini mwenzake. Wewe ni kiongozi wa dini fulani, unakuwa na hali ya sintofahamu, hali ya kutokuafikiana na kiongozi wa dini fulani. Hilo ni jambo la kiasili na ni jambo la kawaida.